Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman kathira. Leo inshallah tutaendelea na hadithi namba 35 katika mlango huo wa subira. Imepokelewa na Ata bin Abi Rabah, amesema Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma aliniambia, je, nikuoneshe mwanamke ambaye ni katika watu wa peponi? Ata akamwambia Abdullah bin Abbas, nionyeshe. Akaniambia ni mwanamke huyu mweusi. Alimwonyesha huyo mwanamke. Abdullah bin Abbas alimwonyesha Ata ibn Rabah radhiallahu anhu kwamba bwana, yule mwanamke mweusi umemwona yule katika watu wa peponi. Akasema kuna wakati mwanamke alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamwambia, mimi nina kifafa, ugonjwa kifafa, na huwa ikinitokea ugonjwa sehemu zangu baadhi ya sehemu nikidondoka sehemu zangu za siri zinaonekana, baadhi ya sehemu zangu siri zinaonekana. Niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala aniponeshe ugonjwa huu. Sikiliza majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ukitaka subira utapata pepo. Yani anamwambia yule mwanamke, kama utasubiri na haya majaribio Mwenyezi Mungu amekupa na mtihani amekupa mkubwa huu, basi jaza yake pepo. Na ukitaka nitakuombea. Yani Mtume anamwambia mwanamke, nitamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuponye. Yule mwanamke akajibu, la ya Rasulullah, mimi nitasubiri. Kwa sababu gani? Anataka pepo. Hapa duniani tunapita njia, ndio mtihani mkubwa akapata yule mwanamke. Akamwambia, mimi nitasubiri, lakini nakuomba uniombee tu inapotokea hili jambo, basi ikidondoka ni sehemu zangu za siri zisionekane, ziwe zinahifadhika na nguo au kitu chochote. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwombea kwa Allah asipatwe, ikimtokea ugonjwa huu akidondoka au nini, basi awe amesitirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea. Hadithi ni muttafaq alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hadithi hii pia inatufundisha kama tuliongea hadithi ya jana, tuwe na subra kwa kila mitihani Allah subhanahu anatupa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra na atuzidishe imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.